Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na ulinzi aliyotuonyesha siku ya leo. Ametupenda na akatuhifadhi na kuturudisha siku ya leo mahali hapa tukiwa salama. Asubuhi ya leo takuwa na somo tu kwenye kichwa cha habari kinachosema mavazi. Andika tu hivyo, mavazi. Na katika utangulizi, mavazi ni nguo ambazo huvaliwa na mtu ili kustiri maumbo au kuficha mwili ama sehemu za ndani zisionekane. Wale mnaoandika, nafikiri tuko darasani na nafikiri tuliambiwa kuandika ni muhimu, kwa sababu baadaye kila mmoja atakuwa mtumishi, na kuna wakati mambo yanaweza yakawa yamekuzidia hata nyumbani, ukahitaji msaada, ukachukua hata daftari ukakumbuka labda changamoto hizo hizo unazozipitia ndio hilo hilo somo ambalo ungepitia kwenye makablasha yako na ukaangalia. Kwa hiyo makusudi ya mavazi, la kwanza, kusudi la kwanza ni kukinga mwili dhidi ya baridi au jua. Ndio maana tukawa na mavazi, baridi kali, jua, tukawa na mavazi. Namba mbili, kufunika uchi usionekane. Namba tatu, mavazi huwakilisha ujumbe, wakilisha kitu fulani, kwamba unapomuona yule alivyovaa tu unajua yule ni mwanafunzi, alivyovaa tu yule unajua yule ni polisi, alivyovaa tu yule unajua yule ni nani, alivyovaa yule unajua tu, kwa sababu kazi ya vazi ni kuwakilisha ujumbe. Kuta mtu amevikwa sanda, basi tukiangalia unajua huyu ni maiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mavazi yanatofautiana, yako mavazi ya wanaume na yako mavazi ya wanawake. Pia yako mavazi ya watoto. Huwezi mtu mzima ukavaa vazi la mtoto, ama mtoto ukuta amevaa gauni la mama yake na mtoto wa miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako katika maeneo mengi na yanatofautiana, lakini kuna mavazi ya kazi kwamba huyu akivaa unajua yule ni mlinzi wa madukani. Lakini pia yako mavazi ya kikahaba ambayo mtu akiyavaa ukimwangalia tu unajua huyo ni nani? Ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mavazi yote yote unayoyaona tunayoyavaa huwa yanatambulisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na yako katika makundi mengi. Katika mavazi haya ya mwili ambayo tunayavaa yanaonekana yamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza la mavazi ni mavazi ya kuvaa kama haya niliyovaa, na kundi la pili ni mapambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mapambo, rangi hizi wanazojipamba kina mama, mahereni, mabangili na vitu vingine na kila namna. Na ili kujua ya kuwa kwamba kuna tofauti kati ya mavazi na mavazi, Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Mtu anaweza akanisomea kama amefika. Kumbukumbu la Torati Sura ya 22 mstari wa 5.
Inasema,
Ndiyo.
mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Ndiyo.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi nyingine hii. Ni wakati ambapo tuko kwenye darasa na sisi wote ni wanafunzi. Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu ambaye hutusaidia kuyapambanua maandiko. Na umezungumza nasi ukasema, mimi ndiye Bwana Mungu wenu na katikati yenu nitatembea. Tembea sasa katika darasa hili Bwana, tuko tayari kujifunza kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wala mwanamke asivae mavazi yampasayo nani? Kwa kumaanisha haya mavazi yako tofauti. Mavazi yampasayo mwanaume yanajulikana. Kwa mfano, kuna mambo yamekuja mengi, watu wengi wamekuwa wakitetea masuruali, hata wengine mko huwa mnayo, kwa sababu hata tunawaona kwenye Facebook mkiwa nyumbani mmeyavaa na mmeyavaa na mmeposti kwenye mitandao. Kama si kuvaa basi kwa kuposti, basi inawezekana umeyavaa kwa sababu unalima, lakini ujue wakati umeyavaa bado umekiuka agizo la Mungu. Haijalishi ni mazingira gani, maana Mungu hayuko kanisani tu. Tunaelewana vizuri? Mahali popote tuna Mungu, si ndio? Sasa tuko hapa, sijui tunafanya nini. Umevaa suruali limekubana, limekushika, limefanya nini? Katika Timoteo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Timoteo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 hadi Timoteo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Inasema hivi. Timoteo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10 unasema, basi nataka wanaume wasali hali kila mahali, wasilishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo mwanamke na ajipambe kwa mavazi ya kustiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu wala lulu. Nilikuwa nataka neno kustiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wavae mavazi ya kufanyaje? Ya kuwastiri, yasiwabane, hata kama ni ya kike, hata kama ni hayo hayo ya kike, hayatakiwi yawe yamekufanyaje? Yamekubana. Bwana Yesu asifiwe. Hayatakiwi yawe yamekufanyaje? Yamekubana. Lakini masuala ya suruali hayajaruhusiwa kabisa kwa upande wa mwanamke. Haijalishi wanatengeneza za aina gani ama wanajaribu kuzifanyia nini ili kutetea tu na kuweka mambo ya kishetani. Katika Danieli sura ya 3 mstari wa 20 tutaona vazi la suruali linavaliwa na nani. Mstari wa 20, kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katikati ya ile tanuru iliyo iwakayo moto. Basi wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki pamoja na Abednego wakati wanatupwa, hao walikuwa ni wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wamevaa nini? Suruali zao. Sasa huo ni utangulizi ambao niko nao kwa siku ya leo kuzungumzia mavazi. Kama jinsi tulivyo ndani ya miili yetu, ndivyo tulivyo ndani ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mioyo yako mavazi ambayo yanatakiwa kuvaliwa. Tuachane na haya sasa. Haya tuliyovaa tunayong'ang'ana nayo yanaonekana kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ya ndani ya moyo wa mtu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 14. Hapo mtu atanisomea na tutaenda polepole. Wakolosai sura yake ya 3 na mstari wa 9 mpaka wa 14. Sasa tunarudi kwenye mavazi ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo watu wengi ndani, hata kuna mwimbaji mmoja aliimba, ni kwa sababu anaimba vitu kwa kama comedy, alisema tuko uchi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 14. Mtu anisomee hapo. Wakolosai. Hakuna aliyefika? Ndiyo. Mstari wa 9.
Msiambiane uongo,
Ndiyo.
kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu, sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Ndiyo. Endelea.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi ninyi.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mmekuwa ndani ya Kristo, mmeuvua ule utu wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuvua ina maana ni kitu, ni vazi lile ulikuwa umevaa, lile la zamani, lile vazi ambalo ulikuwa nalo. Sasa Biblia inasema kwa kuwa mmekuwa viumbe vipya. Hapa mstari unasema mkichukuliana, inasema kuanzia mstari wa 12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu. Moja, vazi la kwanza, jivikeni moyo wa nini? Wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Moyo wa nini? Wa rehema. Halafu anasema mjivike moyo wa rehema. Vazi la kwanza. Anaposema kujivika, ina maana ni kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa hutavalishwa, labda majirani eti watakuvalisha. Hilo vazi liko ni vazi la kiroho, ni vazi ambalo unajivika, lipo hata haliuzwi. Bwana Yesu asifiwe. Ni la kuchukua tu, unafanyaje? Unavaa. Uwe mtu mwenye rehema. Mtu mwenye rehema ni mtu ambaye siku zote hawezi kujiona ya kuwa yeye amefika. Mtu mwenye rehema siku zote mbele za Mungu atashuka. Siku zote atajiona ya kuwa kila anachokifanya bado hakijafikia viwango vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Atashuka, ataomba rehema, atarehemu watu, atakuwa ni mtu ambaye amejaa mambo mazuri. Itakuwa ni mtu ambaye anakuwa ni mnyenyekevu kwa sababu ana moyo wa nini? Anasema kwa kuwa mmekuwa watakatifu, jivikeni vazi la kwanza, vazi la rehema, vazi la pili utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Ujivike nini? Utu wema. Maana unaweza ukawa ni Mkristo na si mwema. Bwana Yesu asifiwe. Uko uchi ndani, lakini nje umehangaika na mapambo, unajijali, Tena hata una viatu mpaka vingine huvijui, vingine yani una nguo nyingi, una kila kitu, lakini wewe si mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujivike utu wema. Ukiwa mtu mwema utajali watu, utajali mambo ya watu, utajali wengine, utakuwa mtu ambaye chuki iko mbele yako, iko mbali, kutokusamehe kutakuwa kando. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanakaa na chuki, chuki kuanzia mwaka mpaka mwaka, mpaka ana daftari, mpaka ana chuki ya mtu aliyesoma naye shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si mtu mwema. Kwa hiyo vazi la pili la ndani, tuachane na haya ya nje. Haya tuliambiwa kujipamba na nini, tunaangalia utu wa ndani sasa. Vazi la pili, uwe mtu mwenye nini? Mwenye wema, roho ya wema, wasaidie watu. Acha mtu anakuja kwako anakulilia, na unajua hicho kitu kipo ndani ya uwezo wako, lakini umemnyima. Ameomba pesa kidogo, umemnyima, na unajua hiyo pesa una uwezo wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamesoma, wamekuwa na degree, wamekuwa na diploma, sasa wameyasahau mambo ya Mungu, wameingia kwenye masomo ya uchumi, kwamba hakikisha pesa yako unaitumia hivi, usisaidie hivi, ukiharibu hela itakuwaje? Lakini bado kuna kitu kinaitwa utu wema. Tena msichoke kutenda nini? Mema, kwa maana mtavuna kwa nini? Kwa wakati, msipozimia roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna huu utu wetu wa nje unaouona na kuna utu wa wapi? Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 inasema hivi: kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hata kama watu wanakuona huna nguo, hata kama watu wanakuona hauna maisha, wewe unachotakiwa mule ndani, ule utu wa ndani ndio Mungu anashughulika nao zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nje unachakaa, hata kama unavaa viatu vya kuwazima, hata kama unavaa viatu vya kupewa, bado ule utu wa ndani unafanywa upya. Kufanywa upya ni kumaanisha kwamba hatua kwa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anakutoa kiwango hiki, ulikuwa ni muongo, anakutoa kwenye uongo, akiona bado kuna usengenyaji, anakutoa kwenye usengenyaji, anakuvalisha mavazi mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna utu wa ndani, ndio wengi ndani ya utu wa ndani tuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani, ndani, ndani hapaonekani. Vazi la tatu anasema unyenyekevu. Jivikeni unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya mtu kushuka chini, na kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Unaonywa, unashupaza, unaambiwa hiki, mimi msinisumbue. Maana tulishafundishana kiburi. Mtu mwenye kiburi anataka yeye tu aongee, hataki wengine waongee. Mtu mwenye kiburi hataki kuonywa, akionywa yeye anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuonywa haimaanishi kwamba wewe ni mbaya. Kuonywa inamaanisha kwamba uteremke, ubadilishe mwelekeo ili Mungu aweze kufanya kazi yake. Ndio maana akasema ninawapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu ninawapa nini? Neema. Unaweza ukawa na kiburi, umefikia hatua labda Mungu amekuinua, ukisimama hapa unafanya vitu, unaweza ukanunua hata viti, unaweza ukafanya nini? Si watu wanakuwa namna hiyo?
Na kuna wengine hata huwa wananunua hata gari la kanisa. Sasa anaweza akamnunulia mchungaji gari na akataka labda kanisa litawale. Sijui mmeshaona vitu vya namna hiyo? Kwa sababu ana uwezo, anaweza akasafirisha hata watu wote hao mwende kwenye mkutano. Anakuja kufanya kosa, kwa sababu ya lile kosa akija kuonywa anakasirika. Lakini Biblia inasema vaeni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tunyenyekee. Hakuna aliye juu, hakuna aliye chini, hakuna kule mbinguni. Mpaka sasa hivi malaika wenyewe, masherafi pamoja na wazee 24 wananyenyekea mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wanabwaga taji zao. Sisi ni akina nani? Kwa hiyo anasema mvae unyenyekevu. Ina maana mtanyenyekea, mtatii wenye kuwaongoza, mtasikiliza maagizo ya kanisa, mtasikiliza kile Mungu anataka msikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hilo ni vazi. Na vazi la nne anasema jivikeni upole. Hilo ni vazi la ndani, upole. Uwe mpole. Kuwa mpole ni kumaanisha kwamba kuna vitu viko kwenye uwezo wako na unaweza, kama ni ngumi unaweza ukapiga, kama ni kurudisha neno unaweza ukarudisha, lakini kuwa mpole ni ile hali ya kutulia na kusubiria lile jambo uone mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu upole, hili vazi linawashinda wengi sana. Hii mtu akipewa hata majukumu hapa yakamzidi, kaishakuwa mkali. Yaani watu wote hapa wako wengi, hawawezi wakaona mimi ndio nimefuata sukari, nimetoka kwenye sukari, nimefuata maji. Ona sasa hivi tena wananiambia nirudie vocha, sijui nipate nini. Analalamika sana kwa sababu yuko uchi, yuko na mavazi, amevaa vizuri, amevaa suti, amependeza, lakini utu wa ndani bado kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, ninakwenda haraka. Muda wangu sijui kama ni mbaya sana, lakini ninakwenda haraka. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 unasema hivyo. Mstari wa 29 unasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu. Tujifunze kutoka wapi? Kwake. Kwa kuwa yeye ni mpole na nini? Na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la tano la ndani, uvumilivu. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uvumilivu. Jivikeni uvumilivu. Ni nini unapitia hicho ambacho kinakupotezea? Yaani wewe unafarakana na Mungu juu ya nini? Ni maisha, changamoto, kelele, ama nini? Ni nini? Yaani ni majaribu gani ambayo yanakukosesha uvumilivu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuvumilia wengi hawana. Kiombewa leo akiona hapa, nimeombewa lakini bado, kakimbia kanisa jingine, katoka kanisa jingine kakimbia jingine, baadaye katoka kule karudi, katoka kule kaona hapana, kaenda kwenye madawa ya kienyeji, katoka kwenye madawa ya kienyeji karudi kanisani, katoka kanisani kakimbia, kwa sababu hana uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu ni vazi la ndani ambalo tunakaa kwenye dunia yenye changamoto, na changamoto ndio nzuri, kwa sababu changamoto ndio zinaleta akili, changamoto ndio zinakufungua, changamoto ndio vita yenyewe, changamoto ndio mapambano yenyewe, changamoto ndio yanayokufanya wewe yakupeleke hatua mpaka hatua. Kwa mfano, kama huna changamoto ndani, una milioni 100 za Kenya, watoto wanasoma, wengine wanafanya nini? Kuna mtu anaweza akamkumbuka Mungu hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kipo. Sasa ina maana kila Kuomba kwako itakuwa ni ile ya kwamba oh, haleluya, Bwana asante. Kuna mmoja aliomba hivyo, alivuna, baadaye akasema Bwana, ninakaa sasa nile nishibe. Mungu akamwambia mpumbavu, usiku wa leo nitataka nini? Sasa haya mavazi yote tumeambiwa, tumepewa la kwanza nini? Utu wema. Tukapewa la pili, tumepewa la kwanza rehema, si ndio? Moyo wa rehema. La pili tukaambiwa nini? Tuwe watu wema. Yote haya mavazi unaweza ukawa umeyavaa, ukawa ni mtu wa rehema, ukawa ni mtu mwenye upendo, ukawa ni mtu mpole, ukawa mtu lakini mwanzo wa somo nilimwambia mavazi, wa mama mvae mavazi ya kuwastiri. Kustiri ni kuficha. Kwa mfano, mimi sasa hivi si nimevaa, eh? Si naniona nimevaa, si nimevaa? Nikifungua hivi vifungo nikakaa tumbo wazi, nimekuwa nimevaa, eh? Nimevaa vizuri, mavazi mapana, lakini tumbo liko wapi? Wazi. Hiyo hiyo tu Wakolosai hapo hapo tu mstari wa mwisho wa 14 inasema hivi, mstari wa 14 Wakolosai hiyo 3 mstari wa 14. Kwanza nianzie mstari wa 13. Inasema hivi: mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kuweza ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheani. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kifungo, nani anakijua kifungo? Unakifahamu kifungo? Eh? Hivi. Hivi. Baada ya kuwa umevaa, lazima hayo mavazi yako yote uyafunge. Na kifungo cha hayo yote ni nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtu mwema, unaweza ukawa na mambo mazuri, unaweza ukawa umeyavaa mavazi, unasaidia watu, wewe ni mpole, wewe ni mtiifu, lakini bado hujafunga. Kuna sehemu bado inaonekana Mungu hawezi akafanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kifungo cha mambo yote ni nini? Ni upendo. Na ndio inatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13, inazungumza hapo kwa habari hizo za hicho kifungo cha upendo. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza inasema hivi: nijapo nena kwa lugha za mwanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba tupu na ivumayo na upatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kifungo. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Tena nikitoa mali zangu, mstari wa 3, zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu na viungo uungue moto, kama sina upendo, mimi si kitu. Namba 4, upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaposikia kanisa halina adabu, ina maana halina upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuna adabu. Tuna adabu. Kwa mfano, mtu akiwa anafundisha na baadaye akapewa maelekezo ya nini cha kufanya na usifanye, Sio ni kukosa adabu. Tuliambiwa sisi ni wanafunzi wa Yesu, lazima tuwe na nini? Madaftari. Mimi nilisema, akaja mwingine akasema, mwingine tena akaja akasema. Hata mimi mwenyewe nilishawahi kusema anayeshindwa kununua nimnunulie. Sijawahi sema kitu cha namna hiyo. Wale ambao hawawezi kununua hawakunyoosha, wale wenye uwezo wa kujinunulia hawakuja nayo. Adabu hakuna, waidi kanisani hakuna, tufanye nini hakuna, kwa sababu kifungo cha yale mavazi kiko wazi. Japokuwa tumevaa, japokuwa tuna bidii, labda tuna utu wema, lakini bado kuna kifungo kinaitwa upendo. Hicho ndio kinayakumbatia yale mavazi yote, na sehemu za waziwazi zinakuwa zionekana. Bwana Yesu asifiwe. Huvumilia, hauhesabu mabaya. Hayo mabaya mangapi? Mbona umehesabu sana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mabaya aliyoyafanya huyo mtu ni yapi hayo ambayo umeyahesabu kiasi cha kwamba huwezi kuyasamehe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mangapi hayo? Yale ya kwako ambayo Mungu alikusamehe bure yalikuwa mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa mangapi hayo ambayo Mungu alikusamehe bure? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Parapanda ikija itaenda na wale hawajasamehe kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu ameshuka leo, ameingia mahali hapa, anakuja kuchukua kanisa, anachukua wenye kinyongo. Inasema tu vizuri hapa, mkichukuliana na kusamehana, mtu akiwa na sababu. Unaijua sababu? Sasa unajua mtu akiwa amekuuzi watu wanajitetea sana. Sikiliza nikwambie, unajua kitu kinachosababisha nisimsamehe. Ngoja nikueleze. Yaani nilikuwa kazi kule, yaani nimetoka kanisani nikakuta amefunga ng'ombe zimekula shamba zima, anatafuta sababu ili atetee aweze kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja mbele za Mungu, Bwana mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye upendo, wewe ni Mungu mtakatifu. Bwana nisamehe, wewe hujasamehe. Bwana nihurumie, Bwana nitakase, wewe hujasamehe. Bwana huliangalia neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 unasema hivi: bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umesamehewa mpaka sasa hivi? Kama unataka Mungu akusamehe, samehe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke mtu moyoni, usikae na mtu moyoni, msamehe bure na umwache kama mtu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha siku ya mwisho tulie, kitakachokuja kusababisha ni kwa sababu sisi tumeyavaa mavazi lakini bado hayana kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Hayana kifungo cha nini? Upendo. Bali msimamapo, msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu aliye mbinguni hatafanyaje? Hatawasamehe. Hata mimi nasikia kama kuna mtu ambaye anaweza akawa moyoni mwangu, yani nasikia nimwachilie bure, kwa sababu ukishasamehe mtu unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unatoka katika gereza, unakuwa na moyo mwepesi, unakuwa na amani na unampenda, si ndio? Maana uliyemchukia huwezi kumpenda. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kanisa leo Mungu anazungumza nasi kwa habari ya mavazi ya ndani, ya kuwa tumevaa mavazi ya ndani, wengine tumeyavaa kikamilifu, lakini bado hatujafunga kifungo. Bado kama nimevaa vizuri, lakini bado sijafunga Hivi vishikizo ina maana bado kuna sehemu inaonekana, si ndio? Kama bado ninaonekana, bado niko uchi. Kama bado nimekaa katika hiyo hali, bado niko uchi. Ufunuo sura ya 15, nikiwa namaliza sasa niondoke. Ufunuo sura ya 16 na mstari wake wa 15. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 16 mstari wake wa 15 unasemaje? Unasema hivi: Tazama naja upesi kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, wala watu wasione aibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Heri kwa mtu yule anayeyatunza nini? Mavazi. Usije ukahangaika leo kwenda kutunza zile shuka zako na nini na nini, ukafua na nini, ukaweka kwenye masanduku ukiwa unatunza mavazi. Heri mtu yule ambaye Bwana atakapokuja upesi atakuta hayo mavazi tuliyoyasema yakiwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Amesamehe mtu, ameachilia mtu na amekuwa hana mawaa mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hii asubuhi, na ninamshukuru kwa sababu Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie tuyaoshe na tuyafue mavazi yetu ya ndani kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili yawe safi, yawe meupe, sawa sawa na ile tenzi iliyoimbwa, yafae kwenda mbinguni, yaliyofuliwa kwa damu ya kondoo, ili atakaporudi atukute tukiwa safi. Tufunike macho. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu, sisi ni wanadamu, na katika wanadamu wetu tunajua ya kwamba sisi hatukujiumba wala sisi hatukujileta duniani. Sisi ni kazi ya mikono yako. Kwa maana hiyo, Mungu, unajua mawazo yetu, unajua udhaifu wetu, unajua ni wapi tunapolemewa. Ndiyo maana Jehova, tunashuka mbele zako ili upate kutusaidia. Ni asubuhi nyingine tena Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu, Bwana tusaidie ndani. Haya tuliyoyasikia umeyakusudia leo. Roho wako ametufundisha juu ya utu wa ndani. Ninakusihi Jehova, utusafishe ili Bwana tutakapokuja tusiwe na mashaka hata tutakaponyakuliwa kwenda mbinguni. Asante kwa sababu Mungu utajidhihirisha, kwa sababu wewe ni Bwana mwenye uweza. Neno lako ni hili, ulinituma niliseme, nami nimemaliza. Asante kwa sababu Mungu utafanya kazi ya kukuza mbegu. Nimeipanda, ila wewe peke yako ndiye utakayeikuza. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Karibu kiongozi wetu.